Najua ulikuwa umechill kwa muda mrefu sana kuweza kujua ni kitu gani ambacho kina happen leo kupitia PerfectoTV. Of course, hichi ndio ambacho kinaenda ku happen time kama hii hapa. Ni time ya 255 kuweza kuchekecha zile stories zote kali tatu ambazo zimeweza ku make headlines kupitia kodi ya Bongo Tanzania. Mimi naitwa Perfect Crispin na hizi hapa ni headlines. Leo kupitia PerfectoTV, Quick Rocka atazungumzia jinsi ambavyo anatamani angeweza kumfanya Kajala aweze kuingia kwenye muziki kama ambavyo Kajala alimfanya aweze kuingia katika soko la filamu. Leo pia Dogo Janja ataweka wazi kuhusiana na ile line ambayo inasemekana alimdiss Young Dee. Pia Said Fella atazungumzia kwa nini Ruby hakutokea katika video mpya ya Yamoto Band. E bana, kama ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana kucheck video mpya za Bongo Flava zinapokuwa zinatoka, najua kabisa utakuwa umekutana na video mpya ya Yamoto Band. Yes, lakini katika hiyo video Ruby hajaonekana, na wiki chache zilizopita tulisikia tetesi kwamba Aslay anapita na Ruby, vitu kama hivyo. Mkubwa Fella akaja akaclear kwamba ule mchongo haukuwa real, ilikuwa ni kutafuta tu stunt fulani hivi kwa ajili ya kujua kama mashabiki wa Yamoto Band wapo au vipi. Lakini kitani watu wanauliza kwa nini Ruby hajaonekana katika video ya Yamoto Band inakwenda kwa jina la Soul. Nikaona isiwe kesi, kwa nini simkamate Said Fella aseme nasi kupitia PerfectoTV?
Bwana, kikweli kabisa kwamba nashukuru Mungu video tumefanya, na muda mwingi tulichelewa. Hata nyinyi wenyewe mlituuliza video lini, video lini, media nyingi zikatuuliza video lini, kwa sababu tulikuwa tunamsubiria Ruby, na uzuri Ruby tuliongea na meneja wake Bwana Saleh Gadau, na uzuri Ruby akaonyesha kwamba yeye alisema ana stress, ana msongo kwenye kichwa chake kwa muda huu, msongo wa mawazo, tumvutie subira angalau wiki moja. Hata wiki moja tukaona imepita tena, tukaambia tena, tukaona unajua kila binadamu anakuwa kila anavyoamka au kila anavyoenda, inawezekana labda kole na uchovu, labda alifanya kazi nyingi. Kwa hiyo tukaona ngoja, kwa sababu pale bwana naye kuna watoto 11 na 2, tukatafuta msichana mmoja pale anaitwa Clara, kwa hiyo tukaona na Ruby kwenye audio kafanya vizuri, umeona bwana, basi pita humu, kwa sababu video watu wanadai. Unajua kila mtu akiwa na wasiwasi kwenye kichwa chake ni vizuri ya kupumzika. Kwa hiyo tukamwacha kidogo naye apumzike, tukaona bora tufanye tu wenyewe. Yeye alisema kwamba yeye ana stress kidogo, na uzuri meneja tumempiga Boss Ruge wote, kwa sababu anaongea naye mwenyewe kwamba kole na ana shida mwenyewe kwenye kichwa chake, maana yake stress kama ugonjwa. Kama mtu akiwa na ugonjwa alafu hawezi katika bwana njoo huku uimbe video ikiwa mbaya utakuja kusema oh bwana video mbaya, kwa sababu yule mtu alikuwa na maana umwa. Umeona ile audio yenyewe alifanyia vizuri kwa moyo mmoja, tukaona basi sawa, ngoja tutafute mtu tuweke hapa video itoke. Kikubwa ni stress tu, alisema mwenyewe ana stress, yaani hicho tu stress tu.
And that's it kupitia PerfectoTV. To drop katika story nyingine. E bana, pia leo mchizi wetu Dogo Janja ameamua kuweka wazi kabisa ile line ya kwenye ngoma yake ya My Life kwamba mtazidi kupenga kisa stress mpaka totoro. Inasemekana kwamba ile line alikuwa anamlenga Young Dee kwa sababu watu wanasema kitani kwamba Young Dee alikuwa anatumia ngada aka dawa za kulevya aka alikuwa anapenga na vitu kama hivyo. Janja anaweka wazi kupitia 255.
Kiukweli kwanza nyimbo ya My Life, ule verse kwamba inasema sijui mtazidi kupenga kisa stress mpaka to. Unajua mtu ambaye anakuwa anaanza kutumia vitu vile huwa anatoka katika njia ya uhali wa kawaida. Hata mtu ukiona muona tunakuwa unajua huyu tayari ashaanza kupiga mambo. Niliweza kuligundua hilo swala mapema sana kwa Young Dee. Kwa hiyo ni kupata nafasi ya kuonana naye ikabidi nifikishe ujumbe kupitia ile nyimbo, lakini kuna baadhi ya watu ambao waliniona mimi ni hater, mimi ni nini, lakini mziki wangu na vitu ambavyo kwa naviimba mimi nilikuwa na uhakika navyo na nilikuwa najua ni vya kweli. Tuna umri mkubwa sana wa kufanya muziki, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitaenda kumiss kwenye muziki wetu kwa sababu ya makosa wachache. Kwa hiyo nisingependa yale makosa yaendelee, that's why nikafanya vile. Lakini muziki sometimes ni sehemu nzuri ya kufikisha ujumbe kwa mtu, sababu hata ikiwa anakataa mtu kila akisikia nyimbo inakuwa inamkumbusha na inamuumiza. Kwa hiyo pia nimefurahi uamuzi wa yeye kusema kwamba ni kweli alikuwa anatumia na kaacha. Kwa hiyo mimi ninachomwombea kama kijana mwenzangu kwamba asirudie, na tunamtakia kila la heri kwenye maisha yake mapya ambayo anakwenda kuanza yeye na management yake. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri, tunasubiri kazi nyingi na tunategemea zitakuja. Kwa hiyo tusije tukasikia tena ameanza tena, maana huwa wanaenda alafu wanarudi.
Na chapter 255 naifunga na CEO wa Switch Records Quick Rocka. Kama unakumbuka kabisa wiki hii ameachia ngoma yake mpya akiwa amemshirikisha Chin Bees, track inaitwa Mwendo Kasi. By the way, ni bonge moja la joint. Lakini Quick Rocka anasema kwamba kama mtoto mzuri Kajala angekuwa anajua kuimba angemuingiza kwenye mziki kama Kajala ambavyo alimuingiza mchizi kwenye soko la filamu. Lakini mtoto ndio hivyo hajui tena kuimba. Switcher anapiga story na PerfectoTV.
Kuimba hajui. Mimi niko multi talented. Naimba, nafanya movie na some ideas, naweza nikafanya kitu fulani, tukashauriana na vitu kama hivyo. So niko na vitu vingi kichwani kwangu. Mungu kanibariki na vitu vingi, so ndo maana maybe hivyo. Sauti ndo tatizo. Unaweza kuwa hujui kuimba lakini una sauti. Mtu mwenye sauti ndo anafundishwa kuimba. Yaani uwe na koo nzuri, uwe na pumzi ambayo unaweza kui hold na kuifanya nini, hapo ndo unaweza. Kama sauti yako iko kama ya kwako sidhani. Yeah, sijui. Ningemuingiza wapi? Unazingua. Unazingua, no. Yeye ni actress, yeye ni mtu wa filamu, sio mwanamuziki. Kwa hiyo hivyo. Muziki mtu anazaliwa nao, hata kama mtu hajui kuimba lakini ana elements za muziki ndani yake, so inakuwa ni rahisi.
Na mchongo mzima ndio umesimama hivi leo kupitia PerfectoTV. Kila siku nitakuwa nakupa nafasi ya kucheck stories zote kali tatu ambazo zimeweza kumake headlines kupitia kodi ya Bongo Tanzania. Nazungumzia 255 kupitia PerfectoTV. Mimi naitwa Perfect Crispin. Unaweza ku catch up na mimi kila siku kupitia akaunti yangu ya instagram.com, twitter.com, facebook.com, na pia unaweza kuniadd kupitia akaunti yangu ya Snapchat ambayo ni Perfect Crispin. Jina ni moja tu, Perfect Crispin. Kila siku pia unaweza kupata infotainment kama hizi kupitia www.perfect255.com.